Mtazamaji wa Manara TV, ni tarehe 17 ya Jumanne, wiki bado ina mchaka mchaka, masuala ya Super League yanaendelea huku semaji la Kafu anajiita hivyo Ahmed Ali anaendelea kuhamasisha wana Simba kuelekea katika mchezo wao dhidi ya Al Ahly. Niko hapa na mashabiki wao pia wana maoni, wana mengi ya kuzungumza kuhusiana na timu zao kwa hiki ambacho kinaendelea. Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera niko na mwenzangu anaitwa Muni. Mambo vipi?
Poa, mambo kwema kwema.
Safi, kwema? Kwanza unaitwa nani? Shabiki wa timu gani?
Naitwa Selemani Bakari Alawi,
Shabiki wa timu gani?
shabiki wa mnyama.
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 Mnyama umetaja kivaibu hiyo.
Mnyama mnyama kweli, yaani mnyama.
Bwana eh.
Yeah.
Wanyama, lakini vipi mbona kwenye hamasa tena umeenda au umewahi kurudi?
Tumehudhuria na sasa tuko hapa Mgundini tunatafuta riziki, lakini sisi ndio wenye Simba yetu na hii wiki ni ya kwetu. Tunaamini itafana, kila kitu kimeenda vizuri.
Mna mchezo wa Super League dhidi ya Al Ahly. Nini ambacho unatamani kukiona?
Mimi natamani kukiona biliani narudi, natamani kuona Simba Sports ikiwa inarejea katika ubora wake. Mnyama kama kawaida yake hana baya.
Ana baya.
Hana baya.
Umeuona uwanja lakini?
Hana baya, uwanja tumeutengeneza kwa sababu ya mnyama, hana baya. Ataendelea kufanya vizuri na mashabiki tutafurahi kama kawaida.
Mchezo leo nakumbuka mara mwisho kukutana na Al Ahly, Luis Miquissone aliwanyanyua mashabiki wa Simba katika dimba la Benjamin Mkapa.
Sana. Sana.
Pengine Luis huyu tutegemee kumuona akifanya kile ambacho amekifanya au zaidi ya pale.
Inawezekana akafanya kile alichofanya, inawezekana asifanye. Simba imetengenezwa kwa upana mkubwa sana. Simba imtegemea Luis Miquissone peke yake. Simba ina maprofessional wengi sana. Kwa hiyo yoyote anaweza akafanya kitu chochote. Ndio mzunguko wa Simba ulivyo.
Hamuoni kucheza na Al Ahly pengine inakuwa kama advantage kwa upande wa Yanga kwa sababu wanakwenda kukutana naye katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa?
Kama nafasi hiyo Yanga wataitumia kiukweli, inaweza ikawa au la, inawezekana isiwe. Kwa hiyo Yanga ndo wana opportunity ya kutumia kama nafasi kucheza na Simba, wao kuangalia kama watotumia juu yao.
Lakini vipi unamuonaje Al Ahly?
Yuko vizuri sana.
Mtaweza kutafuna mfupa wake?
Sana sana, sio mara ya kwanza, sio mara ya pili. Al Ahly hajawahi kushinda kwa Mkapa, hajawahi kushinda, anakuja mara zote huwa anafungwa.
Na ni kwa nini nyumbani mnakuwa mnafunga lakini mkienda ugenini inakuwa changamoto kidogo?
Hapana, sio changamoto, tabia Simba sio changamoto. Tumeshawahi kushinda viwanja vingi vya ugenini, tumesha kushinda somo cha kwanza.
Kwa Al Ahly.
Sawa, kule ni kweli kunakuwa na changamoto kwa sababu tu ya uwezo walionao wenzetu na kila kitu, lakini of course mwaka huu tutafanya vizuri, tutashinda nje na ndani.
Kurejea kwa Nyanda Aishi Manula, pengine kwako hii imekupa furaha kiasi gani? Pengine inasemekana kwamba atarejea na atakuwepo katika mchezo wa Al Ahly.
Imenipa faraja sio kwa mechi hii tu, imenipa faraja pia hata kwa mechi ambazo tunazoenda kucheza, kwa sababu ndio goalkeeper wetu. Mimi nasema Tanzania ndio goalkeeper namba 1. Kwa hiyo nafikiri ni jambo jema sana kwa kila mwana Simba kumuona Aishi Manula akiwa mlingotini pale.
Na kuna baadhi ya maneno wengine wanasema pengine anaweza akadaka yeye, lakini hajawa bado na ile fitness mechi ya kurejea katika ule mchezo.
Sawa, ni kweli, lakini kwa mchezaji anapokuwa anapona kama namba ya goalkeeper hahitaji mechi nyingi sana. Kocha ndo anajua kama Aishi Manula akishapona anaweza kukaa, haina shida yoyote, atakayekaa atafanya vizuri.
Ungekuwa ni wewe ungemwanzisha nani? Hapa kuna Manula, hapa kuna Ali Salim, lakini hapa kuna Ayub Blackwell.
Yani magolikipa wote wa Simba ni watatu, yoyote anaweza kuanza kwa sababu wote ni wazuri, wote ni wazuri.
Ungemwanzisha nani? Kwa haraka haraka.
Kwa haraka haraka mimi ningemwanzisha Aishi Manula.
Aishi Manula.
Yeah.
Kwa nini Aishi Manula?
Mimi ni mchezaji wangu namba 1 kwa upande wa goalkeeper Tanzania mzima, yule ndo Tanzania 1. Hiyo no doubt.
Na kitu gani ambacho unatamani sasa pale Aishi Manula anapokaa golini pale, nini ambacho unatamani umekimisi kweli kweli kwa Aishi Manula?
Nimemisi vitu vingi sana kusema kweli kwa Aishi Manula tangia msimu uliopita tujamuona goalkeeper wangu namba 1. Kwa hiyo nimemisi vitu vingi sana kutoka kwa Aishi Manula. Hasa zile clean sheet zake zile. Nazipenda sana. Tumekuwa tumeruhusu sana sasa hivi kila mechi moja tunaruhusu goli moja. Kitu ambacho Aishi Manula angekuwepo kwa kitu kisingetokea. Naamini hivyo.
Urejeo wa Aishi Manula anakwenda kuharibu clean sheet ya Diarra.
Sana sana.
Bwana wewe.
Sana sana nakwambia.
Unamwambiaje sasa mpinzani kule nako yupo katika hatua ya makundi akutana na Al Ahly kule?
Mpinzani Yanga. Namwambiaje?
Yanga mtani wako.
Namwambiaje? Namwambia apambane ili tuweze kuifikisha nchi, tuipandishe juu. Siwezi kumwambia mabaya. Kama mtani afike kule ambako mimi nazoea kufika, ikiwezekana afike zaidi, namtakia mema ili nchi yetu kuikuze kwenye mpira.
Furaha yako wewe ni kuona unamfunga nani katika ligi?
Katika ligi? Yoyote anayokuja mbele ndio furaha yangu mimi. Ikiwa Yanga, Mtibwa, si yoyote alikuwa kwenye ligi ndio furaha yangu kushinda.
Yoyote. Ikitokea ni Yanga je?
Sawa, ndio nafzidi kufurahi zaidi kwa sababu ndio mtani, ndio mtu ambaye ananumiza kichwa.
Furaha inazidi mara mbili.
Mara tatu yake dadangu.
Sawa, huyu ni shabiki wa Simba. Bado hatujamaliza, usitoke. Hapa nina shabiki wa Yanga. Karibu.
Asante.
Mzima?
Mzima, mambo vipi?
Safi kabisa. Kwanza unaitwa nani, lakini pia wewe ni shabiki wa timu gani? Maana mimi nimekupa tu Yanga.
Mimi naitwa Abdalla Selemani Nikole. Timu yangu mimi Yanga Afrika.
Yanga Afrika. Mbona umepoa sasa mwananchi?
Nimepoa kwa sababu jua kali, sio jua
Jua kali. Au amekunyong'onyesha bwana mkubwa.
Hawezi kunyong'onyesha mimi huyo. Huyo mimi nyong'onyesha.
Sawa sawa. Mtani wako pale na mchezo na Al Ahly. Hii ni nafasi pengine ya Yanga kwenda kumsoma vizuri Al Ahly. Kama mwananchi, nini ambacho naambia benchi la ufundi kwa kupitia mchezo wa Simba, wao wajifunze nini pale?
Pale mimi kama mwananchi siwezi kwenda kujifunza kwa mechi ya Simba. Yaani Simba ni mdogo sana kwangu, siwezi kujifunza kwa mtoto mdogo.
Bwana
Mimi mtu mzima siwezi kujifunza kwa mtoto.
Kwa ile mechi
zote baba ajifunze kwa mtoto.
Bwana, kumbe Simba na Yanga mkubwa Yanga.
Mkubwa Yanga wewe hujui. Hata mwaka ulianzishwa Yanga.
Sijui bwana mambo hayo.
Kusoma hujui picha uone.
Sawa, sawa. Wewe ni giant umesema, lakini wanasema kwamba katika michuano ya Super League wale waliokuwepo ndo majanti, lakini pale Yanga haipo. Hii kwako unawaambiaje waliokuwa wanasema Yanga sio majanti?
Ile ni kikundi cha wauni ndio wamekusanyana wakachagua timu wanazozitaka ndio zikawepo pale.
Kikundi cha nini?
Cha wauni. Wamekusanyana wakaweka pale timu wakachaguana. Kwa hakuna giant pale kusema ni kuna vigezo, hakuna vigezo. Kuna timu zingine zipo mule lakini haijafikia Yanga kwa mafanikio kwa kufika mbali.
Timu ambazo zipo mle.
Zipo mule, zipo zingine.
Ah bwana wewe.
Kwa wewe sio mchambuzi. Simeweka sukume na nini?
Tuendelee.
Sema leta bali. Kuna timu zingine zipo ambazo zipo mule ambao kwa mafanikio sasa hivi kwa hapa karibuni tukiangalia haipo kabisa hata kwenye mpira. Si mwenyewe, lakini zipo mle. Si mwenyewe. Kwa siwezi kusema mimi kama ile kusema nini niumize kichwa kwa sababu sijawemo mule.
Kwa hiyo Simba mle kabahatisha.
Simba hajabahatisha, kwa Simba hawezi kubahatisha, ila Simba wamemchagua kwa sababu ya vigezo vyao wenyewe ambao waliamua wenyewe. Lakini sio kwa ubora.
Ungekuwa wewe ungeangalia vigezo gani?
Mimi ningekuwa mimi ningeangalia timu ambayo ilishiriki kwenye ligi yake, kwenye nchi yake. Imechukua kombe, si umeelewa, Yanga bingwa kwenye nchi yake. Si umeelewa? Yaani bingwa wa nchi aende, anaenda mtu wa pili. Uone kama hao ni wengi wa wauni hilo.
Bwana, umemsikia mtani lakini.
Nimemsikia mtani, nimemsikia sana.
Unamwambia nini? Ananiambia hapa Simba hawezi kuwa giant. Giant anakuwa Yanga kwa sababu ni bingwa katika michuano ya ligi, tunatambua alichukua kombe.
Of course huwezi kumdharau na mawazo yake lazima yazingatiwe na
Nimemwona shabiki hapa, nimeona shabiki hapa ana kitu cha Simba hapa.
Kwa hiyo huwezi kudharau mawazo yake, hizo ndio fikra zao wao walivyoona, lakini Simba sio kitu kidogo mpaka CAF anafikiria kuanzisha Super Cup na Simba akiwepo sio kitu kidogo, na mambo makubwa sana. Hayo ni mambo makubwa sana Na nafikiri hata wenzetu wanatamani kuyapata.
bwana wewe.
Hayo ni mafanikio ambayo Ndio tunaonyesha, hayo ndio mafanikio.
ndio unaonyesha.
Huyu ndio mnyama. Huyu ndio wa kimataifa. Huyu ndio mnyama. Huyu ndio mnyama. Huyu ndio mnyama wa kimataifa.
Anaongea kwa hisia kweli. Hebu njoo huko watu wakuone bwana.
Hebu kaa pembeni. Kaa vizuri bwana.
Kaeni vizuri jamani. Bwana wana Simba, mbona mnatamba sana wana Simba?
Kwanza hashtag tunaiona hapo. Hii haiwahusu.
Haiwahusu.
Mpaka waonyeshe.
Ameiona,
Yaani kwa kifupi shughuli ya mtu mzima apewi mvulana. Sawa eh? Hii ni shughuli ya watu wazima, wavulana wanakaa pembeni.
Bwana wewe.
Shughuli ya mnyama.
Kwa hiyo nataka kusemaje sasa kwenye usemi wa bwana mkubwa hapa, ananiambia Yanga ndo majanti, lakini huku nyinyi sio majanti.
Unajua kuna vitu viwili. Kuna mtu mzee, yani mtu mzima mzee.
Mzee sasa huyo.
Alafu kuna kijana mwenye mafanikio.
Hapo mzee nani hapo?
Yaani Yanga sio wao kwamba ni wazee. Lakini Simba wenye mafanikio, sio vijana tu.
ni vijana Wenye mafanikio.
Sio vijana ovyo, vijana wenye mafanikio.
Lakini wazee wa zamani wanasema bwana, kwenye kijiji hapakosi wazee na wazee ndio wenye maarifa.
Kwani dadangu, kwani hakuna wazee wahuni?
Wazee wahuni wapo.
Yaani wazee wahuni, yaani mpaka wahuni wanazeeka wanakuwa wazee.
Bwana.
Umeelewa? Kwamba sio kila mzee ana busara.
Unamwambiaje sasa? Yupo hapa bwana mkubwa naye anakusikiliza. Nitampa mic ujue.
Huyu ndugu yangu mimi namuelewa, ni wale miongoni mwa wale wazee ambao wasiokuwa na busara. Ndio hao.
Kwa hiyo vipi katika michuano hii unaona mnakwenda kuutafuna ule mfupa wa Al Ahly?
Alafu ndio sasa sisi target yetu sio kuwafunga. Yaani issue ya kumfunga Ahly tumeshamalizana nayo. Target ni kumtoa kwenye mashindano.
Kumtoa kabisa.
Yaani hiyo ndio target ya Simba sasa hivi.
Bwana wewe.
Issue ya kumfunga mzee katufunga mara ngapi? Mara nne. Tumemngoa, tumemfunga mara, lakini yeye anafanikiwa kututoa.
Kuwatoa yeye.
Kwa hiyo sisi target yetu sio kumfunga tena. Issue ya kumfunga tunawachia ndugu zetu ambao hawajawahi.
Yaani hawajapata ile ladha ya kumfunga Ahly.
Lakini ndio watatumia hiyo nafasi za kumsoma vizuri mpinzani wao wanapoenda kwenda kukutana naye katika hatua ya ligi ya mabingwa.
Kwani issue ni kusoma? Issue ni kumfunga. Unaweza kumsoma usiku na mchana na bado akakupiga.
Ukitazama Simba kwa ujumla, quality ya wachezaji waliokuwa nayo Simba, unaona nini katika michuano hii ya CAF Champions League?
Ya, of course tukirudi kwenye uhalisia wa mpira, tuna timu nzuri, lakini pia ukiangalia aina ya timu ambazo zipo kwenye mashindano ni timu nzuri. So lazima tuwe makini. Nimesema watu wajitoe sana. Yaani wacheze mpira lakini pia wajitoe kwa mchezaji mmoja mmoja ili tuweze kupata Matokeo mazuri.
matokeo mazuri. Wanasema kisasi ni haki. Mnakwenda kukutana na Wydad Casablanca, yule ambaye mlienda naye mpaka katika hatua ya matuta.
Sawa.
Kisasi ni haki.
Ni kweli.
Unazungumziaje hilo swala?
Yaani mimi kwanza miongoni mwa timu ambazo huwaga sizifikiri sana ni Wydad.
Wydad.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza shabiki wa Mwarabu pale Casablanca anasali sala ya toba kumwomba Mwenyezi Mungu alete muujiza nyumbani kwake. Unajua sala ya toba? Miongoni mwa sala za mwisho kabisa ni sala ya toba, kwamba bwana hapa sasa nilipofikia hapa lolote nafanya nini?
Linaweza likatokea.
Wewe Mungu naomba kwanza ile mtiririko wa dhambi zangu unisamehe. Kwa sababu nilipofikia hapa lolote nafanya nini?
Linaweza likatokea.
Hicho kitendo amekifanya Simba.
Vipi ikatokea kwa safari hii akakaa pale Nyanda Aishi Manula?
Yaani uzuri wa Simba unajua tuache propaganda. Makipa wa Simba wote ni wazuri.
Wazuri wote. Sasa mbona malalamiko yalikuwa mengi, wanasema kwamba Ayubu bwana wanawaangusha wana Simba. Ile inatokana na nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Changamoto moja, kuna mashabiki wa mpira na mashabiki wa vilabu. Ukiona mshabiki anamwataki mchezaji, huyo ni shabiki wa klabu, sio shabiki wa mpira. Mpira ni mchezo wa makosa. Yaani mchezaji bila kufanya makosa hakuna matokeo uwanjani. Kwa hiyo shabiki wa mpira anajua kwamba mpira ni mchezo wa makosa. Mashabiki wa vilabu ambao wenyewe hao hata wakiamua bwana leo Utopolo aanzishe draft, wao watahama, watapendelea Utopolo draft hiyo hiyo. Lakini shabiki wa mpira anajua mpira ni mchezo wa makosa. Binafsi makipa wote nawaamini. Bro, Simba ilipofikia uwezo kusajili kipa wa kawaida.
Sasa tunafahamu kwamba Aishi Manula yeye alikuwa ni majeruhi. Na tunavyosikia inasadikika ya kwamba akawepo katika mchezo wa Al Ahly. Kwa upande wako unaona huu ni muda sahihi wa Aishi Manula kuingia katika michuano hii? Ni mechi sahihi ya kumpima uwezo wake
Manula ni kipa mzuri. Manula ni kipa mzuri, ana experience. Na unajua mchezo wa mpira ni kwamba nafasi hazitolewi kama sadaka. Yaani sisi tunaona game uwanjani, lakini aliyempanga amekaa naye mazoezini. Sio unaelewa vizuri. Mashabiki kuna kitu waga hatukielewi. Wewe unajaji mechi ya dakika 90, lakini aliyempanga amekaa naye zaidi ya wiki, ana train naye. Kwa hiyo mpaka amefikia hatua ya kumpa hiyo nafasi amejiridhisha. Wewe mshabiki unaangalia dakika 90, unaanza kucomplain kwamba oh hafai, sio kweli.
Sahihi kabisa. Sasa tuhamie katika kitimu sasa hapa, au kuna Yanga au kuna Simba. Shabiki bwana huyo Yanga hajazungumza sana bwana. Maneno yamekuwa mengi sana.
Brother ni mnene huyo. Brother ni ndugu yangu mnene sana huyo.
Mnene.
Hii wiki wamepungua mashabiki wa Yanga kilo wengi.
Ana raha, ana raha.
Huyo right wapi bro? Angalia mwili wake umepungua huo.
Bwana raha unayo una?
Mimi na furaha tu. Kuhusu furaha mimi ninayo. Kwa sababu hawa Simba waache wacheze. Wacheze tutawaona. Lakini sisi hatuwezi kuonekana kuwasoma wale kwa ajili ya Simba. Kwa sababu mpira utakuwa upande mmoja. Kwa kama mpira upande mmoja sisi tutasoma nini? Sisi tunasubiri tu wale wacheze na Simba, watakufa hapa mbili Simba. Si mwenyewe Simba anakufa mbili, sisi wote tunampiga pale.
Mnampiga yule.
Tunampiga huyo. Sisi tuende kumsoma na tuende kuangalia.
Wananchi mmejipanga.
Sisi wote tunamjua jinsi ya kumpiga, tushajua. Yule anakuja na akili zake timamu.
Kwa mara ya kwanza taifa la Tanzania limeingiza timu mbili ambazo ni Simba na Yanga katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Pengine nani na nani anaweza kwenda katika hatua ya robo finali?
Mimi na imani ambayo watu wanaweza kwenda robo finali. Wa kwanza ni Yanga tu. Hao wengine wanaomba Mungu.
Wa kwanza, kwani umeanza na Yanga?
Yanga ndio timu bora kwa sasa, hata ikiwa inacheza mpira wake inacheza boli nzuri, inatandaza boli safi. Yaani boli la kuvutia.
Mashabiki wa Yanga mbona mnaonekana mnajiamini sana?
Sio ile mpira wanapiga juu, boko achukue, aende, ile haipo hivyo. Sasa hivi mpira unawekwa chini, unapigwa pasi za kisigino mpaka goli. Sisi ukifunga goli la hivi kwa hivi sisi tunalikataa. Tunaanza upya, tunafuta ile goli, tunaanza goli lingine. Si umeelewa? Yanga ni hatari, Yanga ngoma inogile. Hiki kama chuma ndio kikolile moto.
Wewe kwako nani ambaye anakukosha pale Yanga? Yaani
Yanga ananikosha timu nzima. Hata wewe ungekuwa uko mbele pale, mimi ungenikosha.
Bwana wewe.
Kwa Yanga ile.
Pale Simba je?
Simba pale bana, Nikiangalia angalia kwa haraka haraka, nikiangalia kidogo anaweza na maana hakuna mchezaji wa Simba ambaye atakuja Yanga kaanza.
Kwa haraka haraka tu nani pale unasema ni huyu akija Yanga huyu itakuwa fresh. Au hamna first 11 pale Simba.
Ili hakuna. Hakuna pale atakuja Yanga kaanza.
Bwana wewe.
Sema Simba atapatikana mchezaji atakayekuja ambaye akichoka mtu aingie.
Lakini nyinyi mashabiki wanalalamika bwana, nyinyi mashabiki wanasema kwamba Yanga hamna striker. Sasa mimi nikikwambia wewe, hebu chomoa striker la Simba pale.
Hamna striker. Siwezi kuchomoa striker. Yanga kwani Yanga wana magoli mangapi?
Unachomoa nani pale? Unamchomoa nani?
Yanga mpaka sasa hivi wana magoli mangapi kwenye ligi? Yanga mpaka sasa wana magoli mangapi kwenye ligi?
Sina takwimu vizuri.
Sasa mpaka sasa hivi Yanga ndio anaongoza kwenye magoli. Si umeelewa kumzidi Simba. Si umeelewa?
Lakini kinara si Simba.
Kinara pointi magoli. Tumeenda kwenye magoli. Wewe umetaka mafuadi?
Ndio.
Si umeelewa? Yanga ndio tunaongoza kwenye magoli. Si umeelewa? Pointi anaongoza Simba.
Simba.
Si umeelewa? Ndio utajua sasa nani mwenye forward nzuri.
Kwa pale Simba hujaona striker la kuja Yanga.
Sijaona, ndio maana sisi tunaongoza kwa magoli.
Bwana wewe.
Si umeelewa?
Tuje sasa tumuulize mtani.
Na marefa hawa mchongo
Wewe pale nikikwambia chomoa striker pale, lije Simba ungemchomoa nani?
Yanga. Yanga striker Yanga sasa hivi hawana.
Hakuna. Na wewe mchezaji gani ambaye wa Yanga unasema huyu huyu tungemchukua huyu pengine?
Ana yani sasa hapo kuna vitu viwili, kuna vitu viwili. Striker Yanga hawana. Lakini wachezaji, baadhi ya wachezaji wapo wazuri. Mimi ni mtu wa mpira.
Ndio.
Sawa eh? Kwa mfano mtu kama yule Max ni mchezaji mzuri.
Maxi.
Yeah, of course ni mchezaji mzuri. Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Lakini sasa ukisema kwenye upande wa striker Yanga hamna.
Hamna.
Sasa kwa mfano hata wewe dada yangu unakwenda kumchukua nani pale kwa mfano kama unakwenda kuchukua striker?
Kuna Mzize pale jamani.
Sasa Mzize bado mwanafunzi.
Kuna Konkoni pale jamani.
Yaani Mzize sio bado hajafikia.
Tunaweza kumfananisha na mtu mmoja kuitwa Beleke.
Striker Simba na magoli mangapi?
Nani?
Striker Simba sasa hivi kwenye ligi ya
Beleke sasa hivi ana goli 5.
Ana goli 5.
magoli mangapi?
Yeye ndo top scorer.
Anasema wawili.
Anasema 5. 5 bwana.
Nani?
Baleke.
Baleke magoli mangapi?
Beleke ana goli 5.
Magoli matano kwenye ligi.
5 matano bwana.
Sasa hata kama Baleke magoli matano, magoli ambayo anasimama kama maimamu mbele
Anamfuatia ni yule nani yule? Anamfuatia ni yule nani yule wa Azamu yule mtoto yule nani yule? Alikuwa Yanga yule.
Sio mtoto.
Fetoto.
Feitoto ndo ana goli 4.
Bwana wewe, umesikia lakini? Basi mimi niwashukuru sana ndugu zangu.
Nimesikia.
Asante bwana.
Safi, wewe tunakushukuru sana.
Asante sana.
Asante, lakini pia usisahau kuwepo kwenye tukio.
Tunakushukuru sana, usichoke kuja.
Ni unajua hili hapa, hili hapa.
Tukio hili
La kuhamasisha.
Hilo tukio ni la kinchi, la kidunia.
Dadangu, hili tukio ni kubwa na mimi nakushauri unapokuja uje na kadayari kako unaandika.
Uje kwenye tukio la kuhamasisha.
Mwalike, lakini pia huu ni mtani bwana.
Huyu ni mtu bana brother.
Mtani, unajua watani.
Mimi nitakuwepo.
Ah, tiketi kwangu brother, tiketi kwangu.
Itakuwepo.
Nitakuwepo naenda kuhamasisha.
Tiketi kwangu brother. Tiketi kwangu.
Nitakuwepo jinsi ya kuhamasisha.
Mimi namnunulia tiketi mtani wangu aje. Brother yangu bwana huyo.
Huyo
Sasa
Brother yangu mimi namnunulia.
anasema ataweza kununulia tiketi. Mimi nitamnunulia tiketi ili aende akawakilishe vizuri.
Ah, sio ugomvi.
basi mimi niwashukuru sana.
Bo.
Niweke nukta hapo mwanamichezo, ilikuwa ni Kipenga cha Mtaa kutoka Manara TV. Mimi ni na rafiki zangu hapa tulikuwa tunazungumza masuala mazima ya soka kutokana na kile ambacho kinaendelea kujili kunako anga la kimichezo. Naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Monix. Mpaka wakati mwingine.
Asante.